Vuta taswira kuhusiana na silaha ya jadi aina ya panga. Jiulize kazi yake, halafu waza, mwanaume anamsukumiza panga mkewe katika sehemu za siri katika kile tu anachodai kuwa ni adhabu iliyotokana na kuchepuka. Sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Mara linamshikilia Gimus Murimi mwenye umri wa miaka 42, mwanaume huyu mkazi wa wilaya ya Serengeti, kwa madai ya kumjeruhi mkewe kwa kumwingiza panga sehemu za siri akimtuhumu kuchepuka. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mara, Longinus Tibishubwamu, amesema kuwa mtuhumiwa anafanya kazi katika mji wa Katoro katika mkoa wa Geita, na Mei 25 mwaka 2022 aliporejea nyumbani alibaini kuwa mkewe hakuwa mwaminifu katika ndoa yao. Kamanda huyu wa polisi Tibishubwamu anasema kwamba kulianza mzozo wa maneno na kisha baadaye mwanaume huyo akaamua kumshambulia kwa fimbo, na kisha akaona haikutosha, akaamua kumuingiza panga katika sehemu za siri na kumuumiza sana. Mwathirika yupo hospitali akipatiwa matibabu na uchunguzi unaendelea, huku mtuhumiwa akiendelea kushikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa huo. Tukio hilo pia linaendelea kuwa ni mwendelezo tu wa matukio ya ukatili ambayo yanafanywa kutokana na hasa hasa ni mwendelezo wa matukio yanayotokana na mapenzi, wengi wakiamini wamesalitiwa na kufanya kila ambacho wanakifanya. Itakumbukwa pia katika jiji la Mwanza, katika taarifa ambayo imegusa karibu Tanzania nzima na karibu vyombo mbalimbali vya habari Tanzania vimeandika taarifa hiyo, ni kuhusiana na yule mwanaume ambaye amedaiwa kumshambulia mkewe kwa risasi 7 kisha na yeye mwenyewe kujiondosha uhai, tukio ambalo limevuta hisia na karibu kila mmoja aliyepata nafasi ya kuzungumza alizungumza kwa hisia katika kile ambacho amekipokea kutokana na tukio hilo. Matukio ya mauaji kwa sababu za kimapenzi yameendelea kuongezeka kila kukicha. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na haya mapenzi, namna ambavyo yamekuwa yakiendelea kupoteza uhai wa watu?